Nana, umeniita hapa karibia nusu saa nzima. Nimekaa tu hapa, hamna chochote ambacho cha maana. Kwa hiyo umeniita nije kuangalia kaka ofisi kako au kwanza ka ofisi yenyewe hakuna chochote ambacho ni cha maana. Nisikilize, nina mambo mengi sana ya kufanya ndugu yangu. Kama hakuna cha maana ambacho ulichoniitia, ni bora niondoke zangu. Si umenielewa? Kwa hiyo umenigia kaka bora kwako, lakini ndo nitakubalia. Yaani Nana, nisikilize kwa mambo ambayo ulionifanyia. Yaani sitarudiana na wewe tena. Hata uniandikia barua nini, hata ufanye nini yani. Sitarudiana na wewe tena. Nana, hii si summons ya mahakamani. Kwa hiyo umeamua kufua tena kesi ya kakako.
Hivyo mzimu. Yaani umuue kakaangu na bado nataka tena nikubembeleze.
Wewe nani? Simu imeweka muda mrefu sana.
Yaani nikubembeleze kwenye mapenzi siku zote unikatalie na bado tu uniingilie.
Yaani bora umeniletea.
Hivi kweli una akili wewe? Yaani nimeamua kulifufua hili swala. Yaani kama disco kaingia masaa, yaani sina mjadala. Naomba Jumatatu tukutane mahakamani. Sina chochote cha kukusaidia mimi.
Nana, please, please mpenzi wangu, please, please. This is too much. Nana, nisikilize. Niko tayari kurudiana na wewe. Nisikilize, na mimi nilikuwa nakupenda sana. Ni mambo tu ya hapa na pale. Please Nana, naomba tupendane tena Nana.
God have mercy upon us.
Mimi sikuhitaji, naomba uondoke.
Nakupenda Nana. Nana, please, nakupenda ndugu yangu. Naomba turudiane tena Nana. Nakuomba.
Au nikuachie ofisi?
Nana. Nana. Kwa hiyo umeamua kunipoteza, si ndio eh? Ah. Bwana ndugu yangu, bwana nimekuja ndugu yangu na matatizo.
Matatizo gani?
Unamfahamu rafiki yako nani Nana alivyokuwa mcharuko?
Ndiyo, kafanyaje?
Nana bwana ndugu yangu bwana ameamua kufufua kesi ile ya mwaka juzi. Tunafahamu kwamba mimi nilimwaga kaka nini kwa kaka nini kwa bahati mbaya.
Ndiyo.
Sasa ile kesi ameamua kuifungua tena. Hivi unavyoona asubuhi leo asubuhi ameniletea summons. Na kesho Jumatatu nahitajika niende mahakamani. Sasa mimi najua Nana ni rafiki yako afu unamweza. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ndugu yangu, naomba unisaidie sana katika hii kesi. Mimi ninavyomfahamu Nana jinsi alivyo, yaani kesi lazima nitapotea, nitaenda jela. Na unafahamu kabisa nikienda jela, yaani sitasalimika. Sasa unaweza kunisaidiaje ndugu yangu?
Kwani naomba nikuulize swali. Kwani wewe kakake si ulimuua kweli?
Ndio kaka, mimi nilimua kweli, lakini ni bahati mbaya.
Wewe cha kufanya hivi kaozie huko jela. Kwanza wewe umezidi umalaya na kwa sababu Nana ni rafiki yangu mimi. Umemtongoza Nana na bado mimi tena umemtongoza. Unachokitaka ni nini? Eh? Mimi nashindwa kukuelewa. Wewe nenda tu kaozie huko jela.
Oya, nyeni. Sasa mimi nikienda jela nafikiri inakuwaje sasa nigeuza mwanamke mimi? Ah. Bwana ndugu yangu bwana, mimi nimekuja. Sawa kweli na nina matatizo kweli rafiki yangu. Sawa. Unaelewa? Na nina matatizo makubwa sana. Yaani nisipokuwa makini muda huu naweza nikapotea. Hivi unafahamu yule shemeji yako anaitwa Nana?
Ndio.
Ah, hivi unakumbuka kuna kipindi fulani nilikuelezea kwamba niliwahi kumuaga kakake kwa bahati mbaya. Ndio. Unakumbuka eh? Ah, sasa yule kipindi kile niko naye ile kesi alifunika funika. Sasa hivi Nana nimeachana naye. Kwa katika kunikomoa mimi akaamua kuifufua tena ile kesi na kuipeleka wapi? Mahakamani.
Mahakamani.
Hivi ninavyoongea na wewe asubuhi ya leo ameniletea summons.
Ha?
Umenielewa?
Ndio.
Na kesho Jumatatu nahitajika niende wapi?
Mahakamani.
Niende mahakamani. Na kama unavyofahamu kesi za mauaji, yani kesi ya mauaji mimi sitatoboa kabisa, ni lazima nitapotea. Sasa wewe ni kama rafiki yangu, ni kama mshauri wangu, ni kama blaza wangu, ni kama ndugu yangu. Je, utawezaje kunisaidia katika hili swala ndugu yangu?
Sasa na kusaidia mimi kama mimi. Wewe ni rafiki yangu sana, tena sana. Sawa. Yaani ninachokuomba, kuna rafiki yangu mmoja yuko Marekani, rafiki yangu sana, tena sana. Yuko Marekani, tunawasiliana naye kwa njia ya WhatsApp. Mimi nilikuwa na kwa ushauri wangu mimi napendekeza sana sana nimpigie simu video call nimpange kila kitu, kimbilie uende Marekani.
Hapana. Yaani nikwambie kitu rafiki yangu, sababu unafahamu mimi biashara zangu zote ziko hapa Dar es Salaam. Nikisema nitoke hapa niende kule Marekani, ina maana biashara zangu, mipango yangu yote itakuwa imefanyaje? Imeharibika kwa kwenda Marekani kwa kusema kweli ni hapana. Siwezi kwenda Marekani kwa sasa hivi.
Ah, nimeshakumbuka. Nimeshakumbuka.
Ndio.
Kuna jamaa yangu mmoja, rafiki mmoja anaitwa ni mganga, anaitwa Dani.
Dani.
Huwa anasaidia sana matatizo ya mahakamani, mambo ya kesi, anasaidia sana. Yaani tatizo hili atakusaidia, nimeshakumbuka bwana.
Unafikiri anaweza kule kunisaidia tatizo hili?
Ah, unaweza kusaidia. Wewe mimi na kusema saidia watu.
Sasa yeye anapatikana wapi?
Wewe bwana, nimetaa huku Survey. Ni jirani, sio mbali, wewe ni jirani tumekaa Survey.
Survey.
Lakini namba yake ya simu unayo?
Namba yake ya simu ninayo.
Basi naomba unipatie.
Haina shida.
Sawa eh? Na nitampigia simu muda si mrefu sana, nitaenda kwa dada.
Sawa. Haina shida, haina shida.
Kwa mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana pole sana.
Ndugu yangu, hapa ndo nimefika. Mimi ndo naitwa Mganga Kanyasu. Nimetoka Geita ndani ndani kuja kutibu watu katika mitishamba niliyoaminiwa. Eleza matatizo yako ndugu yangu.
Mganga, mimi nimekuja hapa nina matatizo.
Ndio. Ndio.
Bwana, mimi nina kesi mahakamani.
Ndio.
Kuna dada mmoja amenishtaki.
Ehe.
Na hiyo kesi ni kesho unavyoona Jumatatu.
Ndio.
Maana nimekuja kwako mganga wangu, naomba unisaidie.
Sasa ndugu yangu, mizimu inaniambia kwamba kwanza ulifanya nini? Hebu elezea kwanza ulifanya nini ndo kashtakiwa kwenda mahakamani?
Mganga bwana, mimi kusema kweli sikufichi.
Ndio.
Nakwambia kabisa kwa katika moyo wangu.
Ndio.
Mimi bwana, kuna mtu nilimuua.
Ulimuua.
Yaani huyu dada ambaye nilipeleka mahakamani nilimuua kaka yake. Kwa ndio maana ameamua kunipeleka mahakamani.
Wewe unatakiwa ufungwe kwa sababu uliua, lazima ugharamie hiyo. Kwa sababu uliua unatakiwa ukafungwe gerezani. Kwa sababu duniani hapa lazima ulipe kitu ambacho umekifanya. Umeua, inatakiwa ufungwe.
Sasa mganga, mimi nimekuja kwako ndio unisaidie. Sasa nitafungwaje ndugu yangu? Wewe unafikiri mahakamani, wewe unafikiri jela ni sehemu pazuri?
Ngoja tuiulize mizimu. Ngoja tuulize mizimu.
God have mercy upon us.
Mimi ndo mganga Kanyasu. Okay, mizimu inasema kwamba una hela. Mizimu inauliza una hela.
Hela ninayo, alafu dada nyesi huyo hapo, hebu mwangalie.
Unataka tumfanye? Hebu tumuone.
Huyo dada huyo hapo. Hebu muangalie kwanza.
Ni kazuri. Haka nataka kawe kamke kangu haka. Ila haina shida, tutakaua. Basi tukaue.
Mganga anataka kumuua.
Nataka tumuue kabisa ili uondoke kwenye mashaka.
Mganga nisikilize mganga, kuua ni jambo kubwa sana. Usimuue. Mganga, kwa nini usingefanya tu akawa kama chizi hivi?
Unataka awe chizi?
Kidogo awe chizi, yani kidogo afadhali, lakini kumuua ndio naona kama ni adhabu kubwa sana.
Unataka awe chizi?
Hata chizi inatosha mganga.
Mizimu ya Kanyasu tunakutuma akawe chizi. Akawe chizi ukawe chizi, akawe chizi, akawe chizi. Haya, ondoka na wewe sasa hapo, unasubiri kufanya nini hapa?
Sawa mganga, nakwenda.
Ondoka, ondoka. Au unataka tukugeuze kuku? Mganga Kanyasu. Mimi ndo mganga.
Jesus! Jesus.